Okay, karibu tena kwenye channel yetu ya Jifunze Leo Shule na Malezi. Welcome again to our channel known as Jifunze Leo Shule na Malezi. Jina langu naitwa Mwalimu Paul Mgaya. My name is Teacher Paul Mgaya. Ili uweze kujifunza, unajifunza kwa njia hii ya YouTube ambapo tuna upload video kadha wa kadha za masomo ya primary na masomo ya sekondari. Lakini ukitaka kujifunza kwa undani na kuelewa zaidi kwa uhuru, kama hujui kusoma na kuandika, unaweza ukatufuata kupitia namba 0755754391. Kwa sababu hujui kuandika message, utachokifanya sasa ni kuenda kwenye WhatsApp, nitumie ujumbe wa sauti kwamba nataka ujifunze kusoma na kuandika, kisha nikupe mwelekezo. Okay? If you want to learn in deep and to know Swahili language, syllables and how to form words, even sentences, learn through WhatsApp. Take my number, international number, you can write +225 755 754 391. Okay? Hapo unaweza ukajifunza kwenye mtandao wa WhatsApp na ukajua kusoma na kuandika vizuri. So through WhatsApp you can learn in deep and understand well, if not better. Okay? Basi leo tunaenda kujifunza kusoma silabi hizi. Kuna silabi huru na silabi ambatano kama kawaida. Today we are going to read and write the syllables. There are simple syllables. Silabi huru, simple syllables. In Kiswahili we say silabi huru, simple syllables. Okay? And there is complex syllables. Kuna silabi changamano. In English we say complex syllables. Let us start. Don't miss to subscribe my channel because it is very profitable to you. Usikose kusubscribe hii channel kwa sababu ina faida kubwa kwako na kesho na kesho kutwa. Okay? Unaweza kumfundisha mwanao hivi tunavyovisoma au ukajifunza mwenyewe. Tuanze na kichwa cha habari kinasemaje? Kichwa cha habari kinasema hivi: jifunze kusoma silabi za Kiswahili. In English, learn to read Swahili syllables. Okay? Learn to read Swahili syllables. Tuanze na mstari wa kwanza. Let us start the first line. Mstari wa kwanza. Ba, be, bi, bo, bu. Hivyo ndivyo inavyosomwa. This is how you can read these syllables. Ngoja tusome mstari wa pili. Let us learn the second line. Mstari wa pili, second line. Bla, ble, bli, blo, blu. Okay? Hivyo ndivyo inavyosomwa. This is how you can read that complex syllables. Can I repeat again? Let me repeat again. Bla, ble, bli, blo, blu. Unavyotamka, unavyotoa matamshi, when you pronounce, Unavyotamka, kuna hii ba There is this B and kuna hii la, there is this L na hii irabu A au E au E au O. There is vowels A, E. There is vowels A, E, I and O, even U. But lakini unasoma bla, ble, bli, blo, blu. Bla, bla. Kuna muambatano wa hizo sauti tatu. Na unasema bla. Kwa hiyo unaposema bla umetamka zote tatu. There is combination of three. There is combination of this what? Three letters. Letter B, L and vowel A. Okay? Tusome mstari wa 4. Let us read line number 4. Line number 4, mstari wa 4 nasomwa dra, dre, dri, dro, dru. Okay? Dra, dre, dri, dro, dru. You can start from the ending. Unaweza ukaanza mwisho. You can start from the ending like that, kama hivi. Dru, dro, dri, dre, dra. Okay? Sasa tuende tukaunde maneno. Now let us form words. Form, unda, words, maneno. Okay? Kwenye hizi silabi huru na ambatano, hizi syllab, from these syllables you can get different words. Unaweza ukapata maneno mbali mbali. Mfano, example, Biblia, Biblia, B, bli, Biblia, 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 Biblia. In English it is Bible, Bible, Biblia. Unaona hapo sasa jinsi gani silabi mwambatano imetusaidia kuandika Biblia. So you can see how complex syllable bli helped us to get the pronunciation, and the syllable B, that is bli, Biblia. Okay, and vowel A. Kuna silabi hii hapa B na bli pamoja na irabu A. Unaona kabisa jinsi gani zimetusaidia kuunda neno hili. Unaweza ukaunda neno. You can create a word or form a word blue. You can form a word blue, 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 blue. In English it is blue like that. Blue. In Swahili it is blue. Okay? Blue, as you see, kama unavyoona nimeandika kutumia wino wa blue. I have written by using blue ink. Tuone, unaweza ukapata neno kama vile Badra. Ba, dra. Ukachukua ba na dra, jina la mtu hilo, Badra, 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 Badra. Okay? So unaweza ukapata maneno mengine. Unaweza uka comment hapo chini kutuonyesha kwamba jinsi gani umeweza kufanya nini, umeelewa kile ambacho nimekifundisha. Comment, acha maoni hapo chini.
Okay, asante. Kuna watu wana comment, wanaweka alama zile za upendo kuonyesha wanapenda, wanafurahi. Kuna watu nadhani kutoka kule ni Uarabuni, wame comment na wengine kadha wa kadha wamesema asante, wengine wakimshukuru Mungu kwa hichi ambacho nimefunuliwa na kifanya. Wanasema asante Mungu kwa sababu wanajua kujifunza kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili kwa njia ambayo ni nyepesi. So we can learn another day, tunajifunza siku nyingine. Thank you. My name is Paul Mgaya. Jina langu naitwa Paul Mgaya. Basi wakati mwema.